Memories are the diary you carry with you. Na kwenye Tano za Moto huwa tunaishikilia ile diary inayohusiana na movie kali zote zilizowahi kufanya poa, zinazoendelea kufanya poa na zitakazofanya poa. Hey, it's Thursday na kama kawaida tunakuletea orodha ya filamu tano kali zilizowahi kufanya poa way back. This is Furaha TV. Huyu anaitwa Zainab. And kwenye nafasi ya tano ni Little She Woke Up Like This. Hii ni comedy, fantasy and romance film iliyotoka mwaka 2019 huko Marekani. Director ni Tina Gordon. Yeye ni mwandishi na director, anajulikana kwa kufanya movies kama Drumline ya 2002, ATL ya 2006, What Men Want ya 2019 and Little aliyoshirikiana kudirect pamoja na Regina Hall. Filamu inahusu bosi mwanamke anayebadilika kurudi katika umri mdogo baada ya kuwa spoiled na mtoto aliyekutana naye ofisini kwake cause of her being rude. Waigizaji waliofanya poa humo ndani ni Regina Hall ameigiza kama Jordan Sanders, Issa Rae as April Williams, Marsai Martin as Little Jordan Sanders na wengineo. A 14-year-old The Little Miss Martin ndiye executive producer wa filamu hii iliyoingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 48.8, huku production ya filamu hiyo ikigharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20. Je, ulishawahi kuitazama Little? Kama bado, I advise you to do so. Ehe. And kwenye nafasi ya nne ni Wrong Turn slasher film. Hapa naongelea the first one. In case you don't know, hii ni film series. So far ziko saba now, counting the new one ambayo imekuwa released this 2021. So for the first one ilitoka mwaka 2003. Wrong Turn ni American horror film iliyotengenezwa na Alan B. Meloy. Huyu ni screenwriter, producer na director wa filamu, TV programs, vitabu na video games. Ni baba wa watoto wawili na mkewe Kimi ni msanii pia na homemaker. Director wa filamu hii ni Rob Schmidt na waigizaji waliotisha sio poa ni Desmond Harrington, Eliza, Jeremy Sisto, Lindy Booth, just to name a few. Film imetoka Mei 30, 2013. So here this. Wanafunzi wa chuo Richie Stoker na Harley Smith wanapanda miamba katika msitu uliojitenga huko magharibi mwa Virginia. Rich anapofika juu anauawa ghafla kabla hajamsaidia Harry aliyekuwa chini kupanda juu. Mtu asiyejulikana anaanza kumsaidia Harry kupanda juu ya mwamba na kumlazimu akate kamba na kudondoka. Anajaribu kutoroka lakini ananasa katika waya na kurudishwa tena msituni huku akipiga yowe. Ni nini kinatokea kwa Harry? Do you remember? Let me know kupitia Instagram account yangu @ZainabMsumi. So movie imesambazwa na 20th Century Fox, Constantine Film pamoja na Summit Entertainment. Bajeti iliyotumika ni dola za Kimarekani milioni 12.6 katika kuiandaa filamu hii hapa, lakini kwenye box office imeshatengeneza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 28.7. Okay, and kwenye nafasi ya tatu ni The Social Network. Kilichonisukuma kukuletea hii movie leo ni kutokana tu na kisanga kilichomkuta mwanzilishi wa mitandao Mark Zuckerberg siku mbili zilizopita baada ya mtandao Instagram, WhatsApp, na Facebook kuwa down kwa masaa kadhaa hivi na bilioni ya huyo kutengeneza hasara na kushuka kwenye orodha ya matajiri duniani. So this film is all about the guy. Hii ni American biographical drama film ya mwaka 2010. Imedirectiwa na David Fincher, American film director. Filamu zake nyingi ni psychological thrillers na biographical dramas. Ameshapokea nominations 40 kwenye Academy Awards, tatu zikimuhusisha yeye as best director. Aliandika Social Network ni Aaron Sorkin, story akitoa kwenye kitabu cha Ben Mezrich, The Accidental Billionaire cha mwaka 2009. So budget ya kuandaa film ilikosti dola za Kimarekani milioni 40 na kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 224 kwenye box office. National Board of Review waliichagua kuwa the best film of 2010. Ilipata nominations 8 za Academy Awards. Imepata pia tuzo ya Best Nation Picture Drama, Best Director, Best Screenplay na Best Original Score kwenye Golden Globe Awards ya 68. Walioigiza humo ndani ni pamoja na Jay-Z, yeye ameigiza kama Mark Zuckerberg, Justin Timberlake ameigiza kama Sean Parker na Brenda Song aliigiza kama Chris Lee. So kama bado hujaitazama hiyo movie, emfanya kwenda kuicheki, inaitwa The Social Network. Ila kama hujui namna unaweza kuipata, pia unaweza kutucheki sawa sawa kupitia Instagram @FurahaTV1, alafu tutakwambia namna gani unaweza kuipata, au sio? And kwenye nafasi ya pili kwenye orodha ya tano za moto leo ni Inevitable Defeat of Mr. and Pete. Hii ni American drama film ya mwaka 2013. Imeongozwa na George Tillman anayejulikana kwa kuongoza filamu ya mwaka 1997 Soul Food. Pia ameongoza Men of Horror ya mwaka 2000. Amewahi kuwa nominated kwenye Black Film Award kama Best Director, pia Black Reel Award kama Best Director, Best Screenplay na baadaye akafanya Notorious ya 2009. Mwandishi ni Michael Stuhlbarg. Stars wa filamu ni Anthony Mackie, Adewale Akinnuoye Agbaje, Jennifer Hudson na Jordin Sparks. Movie imetoka Agosti 1, 2013 na kwa box office imeingiza kiasi cha dola za Kimarekani 498,608. Producer filamu hii ni George Tillman, Jana Edenbaum, Rachel Cohen, Robert Teitel. Cinematography amefanya Reed Morano. Music umefanywa na Alicia Keys pamoja na Mark Isham. Body Fit of Mr. and Pete kupitia Instagram page @FurahaTV, my personal account @ZainabMsumi. As usual, kwenye tano za moto huwa tunasema Africa first, and kwenye nafasi ya kwanza leo tunayo filamu inayoitwa Winnie Mandela. Yes, hii ni drama film ya mwaka 2001. Filamu imeandikwa na Darrell Roodt, Andre Pitzel, Paul Ian. Director ni Darrell Roodt mwenye asili ya South Africa, ni director, screenwriter na producer pia. Mwaka 1992 alifanya Sarafina, filamu ambayo ilimtambulisha ulimwenguni. Filamu inafuatilia maisha ya Winnie Madikizela Mandela. Aliyeigiza ni Jennifer Hudson, anayepitia malezi strict kutoka kwa baba yake akiwa huko kijijini kwao. Baba yake alisikitishwa kwa yeye kutozaliwa mvulana. So baadaye anapata nafasi ya kwenda kusoma Marekani, lakini anaamua kubaki South Africa wakati mumewe Nelson Mandela aliyeigiza ni Terrence Howard akiwa kifungoni. Amepitia unyanyasaji toka kwa polisi na kufukuzwa kutokea Orange Free State alikokuwa akiishi. Ndugu na marafiki pia wanamsaliti. So ni movie fulani hivi ambayo inasikitisha, lakini pia inatuonyesha nyuma ya mafanikio aliyoyapitia Nelson Mandela kulikuwa na this superwoman Winnie Mandela. Waigizaji waliofanya poa humo ndani ni Jennifer Hudson, Terrence Howard, Wendy Crewson, Elias Koteas, Clive Scott, etc. Rotten Tomatoes wameipa rate ya 15% filamu hii hapa, and also Winnie Mandela mwenyewe design kama ali criticize the fact that hakuwa consulted wakati wa kuandaa filamu hiyo inayohusu maisha yake. Na baadhi ya waigizaji wa South Africa pia wamepinga baadhi ya waigizaji wa Marekani kucheza nafasi zilizopaswa kuchezwa na waigizaji kutoka South Africa. So kwenye box office Winnie Mandela imeingiza kiasi cha dola za Kimarekani 80,634. Have you watched the movie yet? Kama bado, hey, what are you waiting for? Nenda kaicheki halafu. And this is Zainab. You can call me Zai.